Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Wanapokosea baraza linatoka na kusema kwamba haliwatambui wasanii hao. Kitu ambacho watu wamekuwa wakihoji, kwa nini wasanii hawa kabla hawajakosea baraza linawaacha wakifanya kazi za sanaa? Je, baraza lina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba wasanii wote ambao wanafanya kazi nchini Tanzania ni wale tu ambao wamesajiliwa na Baraza la Sanaa la nchi ya Tanzania?
Labda niliweke vizuri swali lako au swala lako kwamba wapo wasanii wanaweza kawa kwamba hawajasajiliwa, lakini haina maana kwamba sio wasanii. Nimependa kuliweka vizuri hilo kwamba baraza ni mzazi wa wasanii, na baraza kati ya kazi zake ni pamoja na kutoa elimu ya uelewa kwa wasanii. Kwa hiyo inawezekana wapo wasanii hawajasajiliwa, lakini baraza lina wajibu wa kutoa elimu na faida na umuhimu wa usajili. Hilo nimependa kuliweka vizuri. Na si kweli kwamba baraza linajitokeza tu kukitokea changamoto kwamba ndipo nazungumza kwamba kuna swala la usajili. Baraza kwa mwaka wa fedha ni uzungumzie uliopita, tulienda mikoani, tumeigawa Tanzania kwa kanda 6, kaskazini, kusini. Kwa hiyo tumefikia mikoa karibu yote isipokuwa miwili tu. Kwa hiyo kote huko watumishi walikuwa wanaenda kufanya kazi, kupeleka huduma ya baraza moja, kuwaeleza wadau wetu baraza ni nini na majukumu ya baraza nini kwa mujibu wa sheria, lakini likiwepo swala la usajili. Na tunapoelekea kwenye matumizi ya teknolojia zaidi, tuko kwenye utaratibu wa kufanya msanii yoyote mahali popote aweze kujisajili kwa njia ya mtandao. Tunashirikiana, tumeshaongea na watu wa IGA ambao wanasimamia mtandao wa serikali. Kwa hiyo kimsingi baraza linaweza linafanya kazi yake kwa kuzingatia sheria, lakini nimesema kwamba wapo wasanii wengi ambapo kimsingi hawajasajiliwa, lakini swala la msingi ni kutoa elimu. Lakini sio kwamba baraza linakuja pale tu. Swala la msanii anapokosea ni kidogo sana. Hebu angalia wasanii ni wangapi ambao wamekutana na baraza ukilinganisha na wengine kwa mwaka mzima. Kwa hiyo nimependa kuliweka sawa kabisa.
Sawa, tuanze sasa. Kuna vijana wengi mtaani ambao wanataka kuwa wasanii. Ni hatua zipi kuanzia awali mpaka ya mwisho ambazo atakazozifuate ili sasa baraza liseme kwamba wewe umefikia vigezo vya sisi kukusajili? Kipi anatakiwa awe nacho, wapi aende, nini afanye?
Moja, labda nikuambie sekta ya sanaa ni nzuri sana, kwa sababu mtu kama hana kipaji cha sanaa au hafanyi sanaa, huyo si msanii. Yaani hata kama unaweza kuimba, lakini kama huna sauti, hujajaliwa kuimba, unaweza usiona. Kwa hiyo mtu wa kwanza msanii ni yule anayefanya kazi za sanaa. Kwa hiyo kuna vijana wengi wenye vipaji, na nizungumze tu kwamba kipaji kwa upande wa sanaa, kipaji wakati mwingine kinaongezwa na taaluma na taarifa mbalimbali za kuhusiana na sanaa. Kwa hiyo kimsingi, kwa sababu kila kitu kwa Tanzania na ulimwenguni kote kinafanywa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kwa Tanzania tuna Baraza la Sanaa la Taifa na linafanya kazi kwa sababu sheria ipo. Kwa hiyo moja, msanii ambaye anataka awe rasmi, ili awe msanii rasmi, cha msingi awe amesajiliwa, profile yake kama ni msanii moja moja au wasifu wake, lakini anatakiwa awe na picha mbili, yeye awe anafanya kazi ya sanaa. Hapo anakuja baraza moja kwa moja kujisajili kama msanii. Tunasajili vikundi vya wasanii, unapoona bendi mbalimbali, vikundi vya sanaa, vya ngoma, vya uigizaji, wanasajiliwa baraza. Lakini kuna wadau wengine ambao si wasanii lakini wanafanya kazi za sanaa, na wao vile vile wanasajiliwa na kupata vibali. Kwa hiyo Makampuni mbalimbali, asasi mbalimbali, asize mbalimbali, mapromota, producers, madirector, wote hao kimsingi wanatakiwa wasajiliwe na Baraza la Sanaa la Taifa. Na kama ni kikundi kinakuwa na katiba, katiba hiyo wanakaa wao wenyewe, wanakubaliana kwamba ofisi yao ni wapi, wako wapi, lakini wanakuwa na muongozo ambao muongozo kimsingi wanakubaliana wao na wanasaini kila mwanachama waanzilishi. Wanakuwa na muongozo namna ya kupata viongozi, wanakaa muda gani, wanaondokaje, kama kuna kuongeza kujiunga na kikundi wanajiungaje, utaratibu upi, na kikundi kikivunjika kama wana mali inakuwaje. Kwa hiyo ni miongozo ya kwao kama kikundi.
Na sawa. Na vipi kwa wasanii ambao wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ni wapi ambako wanaweza wakafika na kujisajili kama wasanii?
Kimsingi mwanzo nilimezungumza kwamba baraza tumeligawa Tanzania katika kanda sita, lakini maafisa utamaduni wa kila halmashauri kwa mujibu wa sheria ya baraza, sheria namba 23 ya mwaka 1984 na kanuni zake, maafisa utamaduni wa halmashauri wilaya zote kote Tanzania bara ni wasajili wasaidizi wa Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo mahali popote msanii ambaye anataka kujisajili, ambaye anawajibika kujisajili, mahali pa kwenda ni kwa afisa utamaduni wa halmashauri.
Na baada ya kumaliza usajili, kuna chochote ambacho anapewa na baraza kinachomtambulisha kwamba mimi nimesajiliwa, mfano kitambulisho, leseni au ni nini?
Anapewa certificate ya utambulisho, lakini tunaelekea sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuweza kuwa na kitambulisho kwa ajili ya msanii ili ajulikane mahali popote anabeba kitambulisho chake, kama ilivyo, kwa sababu ile ni kazi kama kazi zingine, na kama ilivyo kwa waandishi wa habari, kama we ni mwandishi wa habari, lazima uwe na kitambulisho kutoka mamlaka inayosimamia waandishi wa habari. Kwa hiyo huko ndiko tunakoelekea kwa upande wa wasanii.
Na gharama zake zikoje?
Gharama zake ni ndogo sana kwa msanii binafsi, jumla yake ni kama 45,000, lakini 25% ya usajili inabaki halmashauri, anapewa risiti ya halmashauri husika, na kwa mwaka ni 20,000 kwa mwaka.
Naam, shukrani sana. Asante.
Lakini pia kwenye swala la usajili, nikurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Kuna msanii anatakiwa aje kujisajili yeye kama msanii, lakini pia anatakiwa kabla ya kutoa kazi kuiachilia, inatakiwa ije isikilizwe na BASATA. Lakini kumekuwa na wimbi kubwa sana la wasanii ambao wamekuwa wakitoa kazi na kuwa wasanii wakubwa kabla hawajasajiliwa BASATA. Huoni kama ni baraza linaonyesha kwamba lina uzembe? Manake kama juzi Irene amefika BASATA na baada ya kufanya mahojiano na baadhi ya wanabodi wa BASATA wakasema kwamba Irene alikuwa hajasajiliwa. Lakini tukiangalia kwamba ni Irene ni msanii wa kitambo sana.
Kwanza nakushangaa sana unaposema kwamba uzembe unatokea wapi?
Yaani kwamba
Anyway, ni namna tu ya kuliframe swali. Nadhani utakapokuwa umekomaa katika sekta sanaa utajua hata namna ya kuframe maswali, kwa sababu swala hapa la msingi unazungumzia kazi. Wewe unazungumzia kazi, kazi ya sanaa ni pana sana. Na wewe umezungumzia tu swala la muziki, ni kazi katone, ni kama katone ndani ya sekta ya sanaa. Kwa hiyo kwa upande wa muziki, kabla hajatoa, ndipo taratibu zinazosema kwamba kazi yake ije iweze kupitiwa, kuweza kupata ithibati. Na tunawashauri kwamba kazi yako nenda COSOTA, mamlaka inayokupa uwe na umiliki nao. Sasa ndio maana nasema kwamba ni kidogo kidogo nimekushangaa kidogo. Swala ni swala la kuzungumza, swala la kufuata taratibu, swala la kwamba mamlaka ipo, na swala ambalo la kuwa na haki miliki ya kazi yake. Kwa hiyo ndicho ambacho baraza tunakifanya, na ndicho ambacho ndio maana baraza limeanzishwa kwa mujibu wa sheria ambayo nimekwisha hitaji. Asante sana.